Nilipokuwa natoka airport nikakuta watu wengi, magari zaidi ya 200. Tulikuwa na msafara ambao ulifunga barabara masaa 3. Wakati watu wengine wanashangilia, mimi roho yangu ilikuwa inaniuma sana sana sana. Nikasema, kwa nini umaskini unaongezeka kwa kasi hizi? Nikasema umaskini ni laana, na kazi ya bodaboda sio kazi rasmi na sio ajira muhimu. Serikali lazima ifikirie kutoa watu kwenye kazi ya kukimbiza upepo kwa shilingi 7,000 kwa siku. Saa ingine upati. Hawa vijana wanaoendesha pikipiki leo watafute baada ya miaka 20 inayokuja, watakuwa wamekufa kwa limonia, macho, ajali, wameacha wajane. Hakuna kazi imeangamiza vijana kama kazi ya bodaboda. Alafu mnataka tusiseme kwa sauti kubwa eti mna kura. Mimi ninyimeni kura, nawaambia ukweli. Siishi kwa ajili ya kuwa mbunge, naishi kwa ajili ya baraka za kizazi kinachokuja.